Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelenga kuifungua Tanzania na kuikuza Tanzania kiuchumi. Na ili nchi yetu iweze kukua kiuchumi, tunahitaji eneo la usafirishaji liweze kuwa mahiri na hodari kweli kweli. Milango ya kuingia na kutoka katika taifa letu iweze kuwa madhubuti. Ukimfuatilia utaona kuna sekta tatu muhimu anazipa kipaumbele. Eneo la kwanza ni eneo la anga, ili kuruhusu Tanzania iweze kufikika kupitia anga. Kazi kubwa inafanyika kwenye kuboresha viwanja vya ndege, na leo hii tunapoadhimisha miaka 20 ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, tayari mamlaka hii inaendelea kutoa huduma kwenye viwanja 15 katika taifa letu. Hongereni sana, na ni maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Imekuwa ni miaka 20 ya mageuzi makubwa sana katika sekta ya anga Tanzania. Hongereni sana tena sana. Tunaamini kwa umadhubuti na umahiri mlionao na kwa ufanisi mkubwa unaoonyeshwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga, viwanja vyetu vya ndege vitaendelea kuwa imara wakati wote na anga letu litaendelea kuwa salama, na tutaendelea kupokea makampuni mengi ya ndege kutoka duniani yakija Tanzania, kwa sababu anga letu litaendelea kuwa salama wakati wote.
Itakapofika tarehe 1 mwezi wa 11, kwa maana ya kesho kutwa, Mamlaka ya Usafiri wa Anga inatimiza miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo katika shughuli ambazo tunazifanya za kusherehekea miaka 20 ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga, tuliamua kuandaa mbio hizi za kujifurahisha, tunasema fun run. Kwa hiyo tumeandaa mbio za kilomita 5 na mbio za kilomita 10. Nitoe wito tu kwa wanaanga wote, lakini na watumishi wengine wote na Watanzania kwa ujumla, tujali sana afya zetu, tule vizuri na tufanye mazoezi, kwa sababu mazoezi ni tiba. Mazoezi ni sehemu ya afya ya mwanadamu. Mazoezi yawe sehemu ya maisha yetu. Hii itatusaidia kuepuka magonjwa nyemelezi, magonjwa ambayo yanaweza kuhatarisha afya zetu. Kwa leo tumejisikia vizuri sana na wana TCAA wote na wanaanga wengi ambao wamejumuika tunawashukuru, lakini na wadau wengine ambao wametuunga mkono katika mbio hizi tunawashukuru.
Mazoezi ni sehemu ya kujijoin pamoja, watu kwa pamoja, kufahamiana, kushirikiana makampuni na mataasisi, kujua changamoto ambazo zinaweza zikatuface katika mazingira ya kazi au mazingira mengine ya kijamii. Kwa hiyo nawashauri tushiriki mara nyingi ili kuweza kushirikiana yani katika jamii pamoja na masuala ya kikazi.
Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii. Pili, ningependa kuishukuru taasisi iliyoandaa mashindano haya, yaani TCAA, tunawashukuru sana. Tatu, ningependa pia kuwashukuru na wadau wenzangu wote ambao tumeweza kushiriki wote kwa pamoja. Hakika najisikia furaha kwa kuwa mshindi wa kwanza. Naamini haya ni maandalizi ya mashindano mengine yajayo.